Kwa majina naitwa Stella Walter Lubulila, ni mwenyekiti wa Baraza la Watu wenye Ualbino Tanzania ambao limechaguliwa tarehe 28 siku ya Alhamisi katika kikao ambacho kimefanyika katika hospitali ya Ocean Road, ambao mimi nimeteuliwa kama mwenyekiti wa chama wa baraza la watu wenye ualbino. Ili baraza limetokana katika kifungu cha watu wenye ualbino, imeonyesha kwamba wazazi sisi tunakuwa kama tumejitenga katika majukumu yetu ya ulezi ya watoto wetu. Kwa hiyo akateua kama kikundi ambacho sisi tumeteuliwa kama kuwawakilisha wazazi wenzetu na kuweza kuwafikia sehemu mbalimbali. Kupitia sisi tutaweza kuwafikia watu mbalimbali na kutatua matatizo yao. Sisi kama baraza kwa ujumla wetu tumeamua tutaanza kuanzia hapa Dar na vitongoji vyake, baadaye tutafika mikoani na kwa uwezo wa Mungu tutafikia kila mmoja na kuweza kujua changamoto au utatuzi, kuweza kutatua changamoto zilizoko kwa watoto wetu na watu wenye ualbino kwa ujumla. Mimi kama mzazi napenda kutoa wito kwa wazazi wengine wenye watoto wenye ualbino. Kwanza, ualbino wasichukulie kwamba ni kitu ambacho ni kibaya au kwamba wametengwa. Hapana. Unapokuwa na mtoto mwenye ualbino au mwenyewe ni mzazi mwenye mtoto wa ualbino au mlezi, cha kwanza wewe ndio unatakiwa uwe kioo, uwe mmoja wa kumuonesha njia muhimu hasa katika malezi. Mlinde mtoto wako, mtunze mtoto wako ili aweze kujitegemea na kujua kwamba ana msingi gani na yeye ni muhimu kama wewe mwenyewe ulivyo muhimu. Na wewe mzazi utakapompa kipaumbele au kumfanya mtoto kujiamini na kujitambua, ajiweke vipi, ajitunze vipi, kwa kumpa elimu bora, kwa kumpa mahitaji yake ya msingi, ni pamoja na mafuta, kumwangalia vizuri aishije katika mazingira kwa ajili ya ngozi yake ili asiweze kupata saratani ya ngozi. Kwa hiyo jukumu yote hayo ni ya wewe mzazi. Mimi kama mzazi ambao nina watoto wawili wenye ualbino, ninafanya majukumu yangu ipasavyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nina uwezo wa kufanya na kupambana na hizo hali zote. Kwa hiyo tusikate tamaa wazazi, ninawasihi na ninawapa moyo. Tutafika tukiwa tumesimama katika nafasi yetu na kujua kwamba sisi tukiwa kioo kwa watoto wetu tutasonga mbele na tutaweza kuwafanya watoto wetu zile future za baadaye zikaonekana. Tunafanya watoto wetu wadhoofike kutokana na sisi kutowakubali. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna jukumu kubwa la kuwafanya watoto wetu wajikubali kwanza, wajielewe na jinsi ya kujitunza. Kwa mfano, kwa hapa Ocean Road, siku ya kila Alhamisi kuna check up ya ngozi. Unapokuja kwenye check up ya ngozi, wewe mzazi unamleta mtoto wako, kuna vifaa kama kofia utapewa, kuna sunscreen utapewa, kuna miwani kwa ajili ya kuwakinga na pia daktari atamwangalia mtoto wako kuangalia check up ngozi yake bado iko sawa au imeanza kupata uathiri ule wa mionzi ya jua. Kwa hiyo pia kuna ushauri mzuri sana, na ninawasihi wazazi wengi waweze kufanya hivyo, kuwaleta watoto wao ili waweze kuona afya ya watoto wao. Na kingine pia, unaruhusiwa unapokuja, jiamini, kuwa karibu na yule ambaye anakuelekeza, muulize maswali ya msingi, kwa sababu ndio muda uliopata. Muulize maswali ya msingi ambayo ni changamoto kwa mtoto wako au ni changamoto kwa wewe ambao huyajui, kwa sababu hii kitu inakuwa ni inatokea ambavyo hukuitegemea. Kwa hiyo unapokuwa na ile ujasiri wa kuuliza, una uwezo wa kujifunza vitu viwili vitatu. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu muweze kuwaleta watoto kwa ajili ya check up ya ngozi, kwa ajili ya kupata vifaa vyao muhimu ambayo ni mafuta, hizo miwani, mafuta yao ni sunscreen. Najua ni bei sana, lakini hapa unapewa bure. Kwa hiyo ukihudhuria kliniki kumleta mtoto unaruhusiwa kupewa bure. Na pia kuna chama ambacho ni TAS, una uwezo pia wa kuungwa kule. Na pia hii inakupa fursa wewe mzazi au yule mtoto kujulikana Tanzania kwamba kuna chama ambacho kipo kwa ajili ya kujadili mambo yao ya msingi. Kuna vitu vingi vinatokea. Kwa sisi wazazi kuwa mbali, Tunashindwa kufanya nini? Kupata vile vitu ambavyo vinakuja kwa ajili ya watoto wetu. Lakini tunapokuwa karibu tukajua kwamba kuna chama hiki ambacho kina uwezo, kikatokea kitu chochote cha ghafla, tutahusishwa kulingana na wewe umejitoaje sasa au umejulikana vipi pale. Ni wewe sasa kumpeleka mtoto wako ili aweze kujulikana na pia afahamike kwamba mtoto huyu labda hasafu, anaishi sehemu fulani, ana baba na mama, yuko hivi na hapa, inakuwa ni rahisi kumpata kwa chochote kinachotokea. Moja ya sisi wazazi kuingia katika hilo baraza, naona kigezo pia ilikuwa ni hicho, ili waweze kufikia wazazi hao ambao wanaficha watoto. Wewe kama mzazi, mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Unapomficha huyo mtoto, kuna leo na kesho atakuja kukulaumu. Kwa hiyo mzazi, mimi nakusihi na ninakuomba usimfiche mtoto, msimamie mtoto. Na pia kingine ambacho nisisahau zaidi, kuna ile kwamba mtoto anatengwa kwa sababu ana ualbino, unyanyapaa niseme, kwa sababu huo mmoja umemnyima mahitaji yake ya msingi. Kumbuka yule ni mtoto, anatakiwa kucheza, ila tu mfanye aelewe kwamba mimi ninatakiwa nicheze, ila niwe katika mazingira gani. Shida yangu sitaki kupatwa na mionzi ya jua, kwa sababu mionzi ya jua ni nini? Ni hatari kwa afya yangu ya ngozi, ni hatari kwa macho yangu. Je, unamweka vipi yule mtoto? Kwa hiyo unapomficha yule mtoto, utamtengenezea mazingira ya yeye kutokujiamini, kuto kusimama kama yeye. Tayari umeshaziba ile confidence yake ya mwanzo, atakuwa anaogopa, hatakuwa na uhuru wa kujieleza, hatakuwa na uhuru wa kusimamia chochote alichonacho. Hivyo wazazi, ninawasihi na waombeni sana, kama kuna mtoto yoyote, mzazi mlezi, umemficha huko ndani, mtoe. Unapomficha unamkosea sana, unamkosea, umkosei tu yeye, unamkosea hata yule Muumba, na pia tunamkosoa pia Mungu. Memba wangu, kwa kuhitimisha kwa ufupi, memba wangu tutawapata kwa vikundi ambavyo tumepanga, tutaita kama kikao ambacho tutakuwa mimi na baraza langu, viongozi wenzangu, tutakaa tutajua, kwa sababu kuna magrupu ambayo tayari tushaanzisha. Hayo pia ni mojawapo ya kufanya nini, ya kufikia watu au kufikia wazazi wenye watoto wenye ualbino. Pia nina namba yangu ya simu, yoyote ana uwezo wa kuwasiliana na mimi kupitia 0624200400 ni Halotel, 0624200400